Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahmaduhu ta'ala bima huwa lahu ahlun min alhamdi uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa salli wa sallim ala sayyidil awwalin wal akhirin al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na kama mlivyoona kwamba katika darasa yetu iliyotangulia tulianza kujadili hadithi ya Kurayb yenye kusema kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alikataa kukubali muandamo uliothibiti katika nchi ya Sham, na akasema kwamba hivyo alivyofanya yeye ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha. Tumeelezea hadithi hiyo kiasi fulani na tukasema kwamba hakuna watu ambao kwamba wameipinga hadithi hiyo au ushahidi ambao kwamba unapatikana katika hadithi hiyo. Maarufu wao katika hao ni Ash-Shawkani mwenye kitabu maarufu chenye kuitwa Nailul Awtar, na tukasema kwamba ana upinzani au amepinga hadithi hiyo kwa namna sita, lakini nimesahau ni kwa namna tano. Sheikh Nasr Bacho ndio kwa namna sita. Tumenukuu aina mbili za upinzani wake, na leo tunaendelea na upinzani wake au kupinga kwake kwa aina ya tatu. Anasema Al-Imam Shawkani kuhusu hadithi hiyo ambayo kwamba tunaizungumzia hapa, hadithi Ibn Abbas na Kurayb, anasema kwamba hata tukikubali kwamba muelekeo wa ishara, samahani, hii ni hoja ya pili ambayo kwamba tushaisoma kweli, kwa hivyo tunakwenda katika hoja yake ya tatu. Hoja yake ya tatu, naam, hii ni hoja ya pili, kwa hivyo nitakuwa narejea yale yale. Naam, hoja ya tatu inasema, lau tutakubali kutokuwepo kwa ulazima wa kuifungamanisha hadithi hiyo ya Ibn Abbas na akili, yani lau tutakubali kwamba isifungamanishwe na akili, na usisahau kwamba kufungamanishwa kwenyewe na akili ni kule ambako kwamba amekuelezea katika hoja yake ya pili. Alisema huko kwamba lau tutakubaliana na hayo ya Ibn Abbas, basi inabidi hoja hiyo ifungamanishwe na akili. Na akili yenyewe namna gani? Ni kwamba baina ya mji ambao kwamba mwezi umeonekana na mji ambao kwamba mwezi haukuonekana, basi pawe na masafa ya kutosha ambapo kwamba inawezekana kupatikana tofauti za machomozo ya mwezi katika miji miwili hiyo. Wakati Sham na Madina hakuna umbali huo, alisema hivyo. Hiyo ndo hoja ya akili, yani kwamba hadithi ya Ibn Abbas na Kurayb lazima ifungamanishwe na hoja hiyo ya kiakili. Lakini hilo tumeshalijibu kwamba tofauti ambayo kwamba ipo baina ya Madina na Sham ni zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hoja ya kiakili aliyotaka yeye tayari imepatikana. Hoja ya kiakili ambayo kwamba ameisisitiza tayari imepatikana, kwa sababu Madina na Sham ni umbali wa zaidi maili 700 na maili 500 zinatosha kabisa kuleta tofauti hiyo ya machomozo ya mwezi baina ya miji miwili. Kwa hivyo hapa anaendelea kwa kusema kwamba hata lau tutakubali kutokuwepo ulazima huo wa kuifungamanisha hiyo hadithi ya Ibn Abbas na akili, basi mtu mwenye elimu yake hatii shaka kwamba dalili, yani ushahidi, dalili zina hukumu kwamba watu wa miji tofauti huwa wanazitendea kazi habari na ushahidi wake wanaopeana katika hukumu zote za kisheria, na kuonekana kwa mwezi ni miongoni mwake, anachokisema Al-Imam Shawkani katika aina hii ya tatu ya upinzani wake, Ni kwamba katika sheria tunafahamu sisi kitu maarufu kwamba ushahidi watu wanapeana miji mbalimbali. Katoka mtu kutoka Misri, ikiwa anakubalika mtu yule, kaja hapa katoa ushahidi na umekubali, na mtu mwenyewe anakubalika, ushahidi wake unakubalika katika hukumu za mambo ya kisheria na unatendewa kazi. Sasa na masala ya muandamo wa mwezi ni moja katika hayo ambayo kwamba ushahidi wake wa kisheria unakubalika vile vile kwa mji mbalimbali. Kama ni hivyo basi, kwa nini ushahidi wa Kuraibu kwamba mwezi umeandama kule Sham usikubalike huko Madina? Kwa hivyo utaona kwamba, kwa maana kwamba hapa utaona kwamba anazidi kusisitiza kwamba masala ya Ibn Abbas kukata ule muandamo ni jitihada yake tu, ndio maana yake yani. Huo ndio upinzani wake watatu. Lakini jawabu ni kwamba ni namna mbili. Kwanza ni kwamba hakuna wasiwasi wote kwamba ushahidi utendewe kazi wa watu mbalimbali walio miji mbalimbali, ikiwa ushahidi huo umekamilisha masharti yake. Tumefahamiana? Lakini tunasema kwamba hii au kutendea kazi ushahidi wa aina hiyo ni hukumu am, ni hukumu ya ujumla jamala, kwamba kwa ujumla ushahidi utendewe kazi watu wa miji mbalimbali, wa huku wa huku wa huku, sawa, ushahidi utendewe kazi. Lakini hapa tuna masala khasa, tuna kitu specific kwamba hapa kuna dalili imeonyesha kwamba katika masala ya mwezi hautendewi kazi, na hapa si masala ya ushahidi kuaminika, anaaminika. Tuna suala kwamba je, baada ya ushahidi wake kuaminika, je, muandamo wa kule tuutendee kazi huku? Ndo masala ni hayo, si masala ya ushahidi hapa. Manake kwa namna ya pili ya kujibu swala hili ni kwamba Ibn Abbas, hii hoja ya Imam Shawkani ingelikuwa ina mwelekeo mzuri lau Ibn Abbas angekuwa alisema kwamba kama alivyojibu Sheikh Khalil katika darasa yake kwamba lau Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alisema kwamba mimi nina wasiwasi na ushahidi wako, sikukuamini au siamini hayo uliyosema. Lau alisema kwamba mimi ninashuku na huu ushahidi wako, ndio ingelikuwa kuna mwelekeo wa hoja hii ya Imam Shawkani kwamba kwa nini Ibn Abbas awe na wasiwasi na huu ushahidi, ilhali ushahidi ambao kwamba unatolewa na mtu kutoka mji wa mbali huwa unakubalika katika mji mwingine, ni jambo la kawaida katika masala ya kisheria. Kwa nini hapa ukatae? Lakini Ibn Abbas sio masala yake, haipo hapo. Ibn Abbas masala yake ni kwamba muandamo wa mbali hautendewi kazi mbali. Hana wasiwasi yeye na ushahidi wa Kurayb. Yeye anachokizungumzia ni kwamba muandamo wa mbali hautendewi kazi mbali, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba kwanza ushahidi, masala hayo anazungumzia Imam Shawkani, hicho ni kitu am cha ujumla jamala, kwamba ushahidi wa miji mbalimbali wa Waislamu wa huo unatendewa kazi. Ushahidi ulioletwa kutoka Zanzibar ukija Omani, mashahidi wao kwa wanakubalika, wametimiza masharti, ushahidi wao ukubalike. Wa Omani wakaenda Misri, halikadhalika iko umekamilika. Lakini masala yetu hapa siyo hayo, ni masala ya muandamo wa mwezi. Je, mji wa mbali muandamo wake unatendewa kazi sehemu mbali? Si masala ya kukubalika ushahidi na kutokubalika ushahidi. Kwa hivyo kwanza utaona kwamba aina hii ya upinzani hapa ambayo kwamba ameitoa Imam Shawkani, basi haiko barabara yenyewe, yani haijajengeka katika mantiki sahihi, ukiachilia mbali kwamba madai yake na madai pia hapa si madai sahihi. Halafu anaendelea Imam Shawkani na upinzani wake au aina yake ya kupinga aina kwa aina ya nne ya upinzani wake, anasema maneno haya. Leo tuzungumzie hapa inshallah hizi aina mbili za upinzani wake, tatu na wanne. Tubakisha watano kwa sababu watano ni mrefu na una maelezo marefu. Anasema na ni sawa sawa hiyo upinzani wa aina ya nne, anatoa kuipinga ile hadithi ile ya Kurayb na Ibn Abbas. Anasema na ni sawa sawa tu ikiwa baina ya miji miwili kuna umbali ambao kwao Kuna tofauti ya matalai au hakuna, basi kuhusisha baadhi ya sehemu haikubaliki ila kwa dalili. Na hapa utaona Al-Imam Shawkani anakariri kile kile ambacho kwamba tayari kishajibika katika maelezo yetu tuliyozungumza hapa na kishajibika katika riwaya Ibn Abbas. Wenye kusema kwamba kila mtu na muandamo wake wanasema hii haya, yani Imam Shawkani mushkila wenyewe ni kwamba kajenga upinzani wake wote kwamba ile ni rai ya Ibn Abbas na jitihadi yake. Kwa hivyo upinzani wake wote umejengeka hapo. Yani ule msingi wenyewe ambao kwamba kajenga upinzani wake, ule msingi wenyewe ni msingi batili, haukubaliki. Yeye anajenga upinzani wake kwamba yale maneno Ibn Abbas aliposema, alipokataa kufuata muandamo wa Sham na akasema kwamba hivi ndivyo alipotuamrisha Mtume, yeye akachukulia kwamba ile ni jitihada ya Ibn Abbas, na hilo tumelionyesha kwamba ni tofauti na elimu za hadithi zinavyosema, kwa sababu Ibn Abbas kasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya mimi ndivyo Mtume alivyotuamrisha. Na maulama wa hadithi wamekubaliana kwamba sahaba akisema hivi basi hadha yu'ta hukma rafa, kwamba hii inapewa hukumu ya nini? Kwamba ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kwamba msemaji ni Mtume. Sasa yeye Imam Shawkani kajenga upinzani wake kwamba Ibn Abbas kajitahidi, kumbe yeye Imam Shawkani ndio anajitahidi. Ibn Abbas yeye kazungumza kitu ambacho kwamba amekihifadhi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wazi kama tulivyosema, kwa hakika watu wanataka kujizungusha kichwa tu, ni kitu kiko wazi kabisa, kwa sababu zama za Mtume ni kama zama zetu leo. Haiwezekani kwamba zama za Mtume mwezi ukiandaa mara moja dunia nzima. Bila shaka ilikuwa kuna sehemu unaonekana na kuna sehemu huonekani. Inawezekana kwa mfano Misri ukaonekana usionekane Madina, ukaonekana Madina usionekane Misri, ukaonekana Yemen usionekane Omani, namna hivi. Haiwezekani kwamba miji yote ya Kiislamu unaenda mwezi mpaka Mtume kaondoka duniani hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Sasa swali la kujiuliza, kabla ya mwezi kumalizika wa Ramadhani, bila shaka na pia kama nilivyozungumza jana, ilikuwa inatokea tofauti ya ule mwezi wenyewe. Kuna sehemu atafunga siku 29 na kuna sehemu atafunga siku 30. Tuchukulie kwa mfano, narudia tena, kwa mfano tuchukulie Misri, mwezi umeandama, wamefunga siku 29. Kule Madina kwa Mtume wamefunga siku 30. Habari tafika tu kwa Mtume. Au tuache Misri kwa sababu Misri sasa imefunguliwa katika zama nyingine. Tuchukulie nchi kama Iraki, tuchukulie nchi kama Syria, hapo Syria kwenyewe, tuchukulie nchi kama Yemen, tuchukulie nchi kama Omani, Sasa na nchi nyingine za magharibi ya Kiarabu kule wamefunga siku 29. Huku Madina Mtume kafunga au makhalifa wake wamefunga siku ngapi? Wamefunga kwa muda wa siku 30. Mbona walikuwa wao hawaamrishi watu kule kwamba jamani, siku moja hamjifunga ifungeni? Au kinyume chake, mwezi Moroko kwa mfano, Moroko wamefunga siku 30. Kule Madina wamefunga siku 29 kwa mfano. Je, walikuwa masahaba wakisema jamani, kuna siku moja hatukuifunga, kwa hivyo turudie tena siku moja kwa sababu mwezi ulishanda Moroko mwanzo na wamefunga siku 30. Je, kilitokea hicho? Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hawakuwa walikuwa wakizingatia masala ya umbali, kwamba walikuwa hawazingatii. Lakini labda kuna kila mtu na fikra yake na anadhania kwamba mtu kwamba kuzingatia umbali au masafa na tofauti za matalai, labda ni kusema aseme Mtume au kuna hadithi inasema wazi wazi kwamba jamani, mwezi miji iliyo mbalimbali ikiwa kuna tofauti za matalai, basi kila watu na muandamo wake. Sharia haiko namna hiyo. Sharia Qur'ani nzima haiko namna hiyo. Qur'ani nzima na hadithi zake ni kufungamanishwa na hadithi moja na nyingine, aya moja na nyingine, aya na hadithi, inapatikana maana kamili. Ndio zote zilivyo, au aghlabu yake ziko hivyo. Tafsiri ni kwamba unaifungamanisha aya na aya, aya na hadithi, hadithi na hadithi, namna hivyo. Kwa hivyo kitendo cha Ibn Abbas kukataa ndio ushahidi wenyewe Imam Shawkani. Imam Shawkani anasema hapa lazima kuna ushahidi kwamba muandamo, kila watu wazingatie muandamo wake, lazima upatikane ushahidi.
Ushahidi ndio huo hadithi ya Ibn Abbas, kama kaukataa mwezi kule Madina na akasema kwamba hivi ndivyo Mtume alivyotuamrisha sallallahu alaihi wasallam. Hapa kunabakia aina ya mwisho ya upinzani wala Shaukani ya kwa nini yeye kaukataa muandamo wa Sham, ana upinzani kwa mwisho. Lakini huu upinzani wa mwisho kidogo jawabu yake ni refu na mjadala wake ni mrefu. Kwa hivyo insha Allah tabaraka taala tutamalizia usiku Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa sasa hivi tunamalizia hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.